Bwana, ulikuwa unataka kunicheza na fulani. Kwanza hiyo ikakuwa deal breaker kwangu. Kwa juu, kwa nini uende ukapekenywe mambo ujue na date na mtu fulani? So ikatokea tukachana hiyo siku tu.
Mm.
Mimi nishai date in less than 24 hours na nika break na mtu.
Hiyo sikudate.
Eh?
Hiyo sikudate.
Haikuwa kudate.
Hiyo ni one night stand.
Ah, sidhani hiyo kaa ni kudate hiyo.
Hiyo ni one night stand.
Lakini tulikuwa tumeingia yani tulikuwa tushakubaliana. Tumeingia ina relationship.
Oh.
Yeah, so haikuishaga. Hata masaa 24 hayakuisha.
Mkaachana.
Tukachana, analiona tutasumbuana sana. Kama ni jana tu alafu ushaanza kujua nani na date naye.
Na siku, So kukiendelea kutakuwa aje huko mbele?
Na si unaona, yeah. So vitu zingine nafikiria watu husema zile vitu, zile red flags ambazo si ignore zo kuja kuwa
Kukuhaunt baadaye.
matatizo baadaye.
Ah.
The same na mtoi. Unajua inasemekanaga kuna muda unafaa kufunza mtoi discipline, kuna time ya kumtrain na kuna age ya kumshow love.
Discipline. Ya
Samaki mkunje angaliwa.
Oh, angali haya.
Yeah.
Yeah. So kuna muda ikitokea umesema utapenda mtoi, time ya kumfunza discipline, itafika time ambayo unafaa kuwa unampenda lakini discipline yake haipendezi.
Oh.
Ushaelewa?
Yeah.
Yeah. So kuna hii time ya kupenda, ya kufunza mtoi discipline, mfunze discipline, usimpende.
Mfunze discipline.
Unaona?
Ni time ya kumdiscipline.
Ni time ya kumdiscipline. Ikifika time ya kumtrain, mtrain.
Mtrain.
Na
Kabisa.
Usimdiscipline like iko sawa.
sababu discipline iko sawa. Ikifika time ya kumpenda, mpende. Sababu yani hiyo ni time ya, hiyo nikisema kumpenda ni ile time ya your kid can trust you with any topic.
Anything, yeah, anything you tell.
Any topic. Ukae chini mpige story, akwambia akona, hata kama ni your daughter akwambia akona boyfriend, na umwambie mami,
Kunaendanga hivi na hivi.
kuna kuaga hivi na hivi, umchotee, umwambie game vile iko. Ya, na upate anytime anaweza kuja akakuongelesha, akakwambia, bwana dad, mimi na boyfriend wangu hatuko sawa. Ushaelewa? So nafikiriaga inakuwaga poa hiyo time ya ukikosa ukiignore red flags sana, rudi hapo, ukiignore red flags na uamue utaoa huyu mtu, mwisho wa siku chenye kitatokea usilaumu.
Consequences are waiting for you.
Ya, usilaumu.
You ignored the red flags, baby.
Maana no, ulimpenda na hizo red flags.
Na hizo red flags.
Yeah.
Oh, so the problem si kuziignore. What is the problem basi?
Ulijitengenezea shimo ukiona
The problem is uliona hizo red flags na
na hukuzi address.
Address.
hata tusiongelee kwa dress,
Huh.
ukampenda akiwa hivyo hivyo.
Akiwa nazo.
Yeah.
So what are you supposed to do?
Nafikiria
Leave her. Find another option. If the bus is not to your country, leave the bus.
No, I think love is all about compromising.
No.
yeah, nafikiria sometimes we compromise.
If haendi kwenye unaenda, awe achana yeye, atakupeleka mbali.
Kuna vitu unaweza compromise na kuna zingine unaishi.
Wewe unataka kwenda taona umepatana na Utawala, atakupeleka uta lose focus kijana.
Okay.
Mtakuwa in the right direction, lakini ukifika pale mbele usikie atakuwa anakupeleka hivi na ulikuwa unafaa kuenda hivi.
Can I tell you something?
Yep.
According to my thinking. Muda mwingine kuna kitu brother yako anaweza kufanyia mkagombana sana sana, yani ama rafiki yako mkagombana sana to an extent hamtaongea, yani the friendship will end just like that.
Yeah. Won't go.
Kila mtu atakuwa away. But do you know kuna vitu wapenzi wetu sana sana wa kike huwa anatufanyia, yani mpaka ikitokea hicho kitu ukafanyiwa na mtu mwingine, kesho utalala jela.
Kweli kabisa.
Do you know that? Why is that?
Why is that, PV?
Juu tunawapenda.
Yeah, juu
Kuna that
Love.
tunawapenda.
feeling of love.
So I think sometimes when it comes to love, real love, like ile ushaamua kusettle na mtu, we compromise some of these things sana.
A lot. A lot actually.
Mi nimeona na nimesikia stories za watu ambao wamecheatiwa mpaka kwa relationship na still bado wanakaa. Not tusifanye kuwa relationship, marriage, na bado wanakaa.
Uko marriage na bado wanakaa. See, it's normal.
Kuna watu sahi wanalea watoto sio wao kwa marriage.
Sio hiyo kwanza. Na ni wengi, na ni wengi.
Yeah, na wanaishi na wanapendana kila siku na wanaitana dear. So
Hapo ndo unapigangwa kofi na bibi. Bro. Hey, ati umeekelea kikombe, sijui unataka kukunywa chai, umebeba tu vitu ama umeachanisha hapo anakukuja na kofi thunderbolt.
Kuja huko.
Masira zinatoka nowhere.
nafikiria when it comes to a relationship there is a lot that we do compromise ambayo hauwezi ukafanyiwa na rafiki. Yeah, so nafikiria kuna muda when it comes to red flags, Ni wewe utaamua huyu mtu uta compromise for the time being, mwangalia learn. Kuna watu kuna kuanga na room for change.
Improvement,
Yeah, na
Change and
change.
improvement.
improvement.
So nafikiria utaamua wewe utakaa na huyo mtu ama utaachana naye uende ukapatana na wengine. Hii ni mvua.
Cha naye panda basi ingine.
Ya, hii ni mvua. Wacha ni hata ukipanda basi ingine, hii ni mvua na inanyesha kote kote. Unaona? So mwanamke ambaye utapatana naye hapa kuna red flags ambazo utazipenda, don't expect the next woman to be different. Wote wanakuanga hivyo. Kuna kasoro, yani kuna kitu ambacho yeah.
Something just must be wrong.
Must be off with them.
Yeah, because sasa hata sisi we are not complete.
Yeah, definitely.
Eh, juu hata ukiangalia PV, have you ever had a side chick when you had a chick?
Yeah.
Niko kwa relationship.
Uh-huh.
Eh, nishaijaribu by the way and it was a good thing.
Oh,
Because hata tuliachana na main, tukaendelea nikafanya side chick akakuwa main, alafu tukaachana.
main?
Shit. You can't be a good.
Fuck! And the cycle continues.
Sasa uje unaona uko na wawili, advantage hukuwa like huyu akienda at least unaweza lilia huyu mwingine, ama huyu akienda unaweza baki na huyu mwingine.
Uko na option.
Shida inakuanga like kukuwa kuna kama common event like venye kuna Valentine, so lazima saa wa surprise wote wawili, ama girlfriend's day ama like stuff kaa hizo.
Unajua, funny thing, I don't like being Valentine. Si ati mi ni cheater ama, but I don't like being out that day. I just like nikuwe tu indoors, nienjoy tu mambo yangu, niangalie ma stories so wenye wameletewa maua, wenye wamepigana. Kwanza nakuanga nimetegea hizo madrama.
Yeah, drama.
Nazikosangi. Hakuna 14th Feb sijaiona imekosa drama.
Itakosa tu drama.
Hakuna kwa tu hoteli, kwa bar.
Mi tukiacha hayo, me I don't post my girl during Valentine's Day.
Yeah, why? I won't even think of it.
Oh, post your flower we see.
I don't.
We need to see what you are
To post.
I don't.
eating, young man.
Nitapost alafu niende nichague marafiki wote wenye wanamjua.
Lakini
Just kama amepost, but willingly si nampost.
yeah, lakini inategemea pia, unajua kuna watu wanapenda validation sana. Yeah, lakini ukitokea umepatana na mwanamke mstaarabu, mwanamke ambaye anaelewa, hataki hizo mambo mingi, anajua tu napendwa.
Yeah.
Anajua tu napendwa. That's the best thing.
That's the
Nataka tu mambo za familia.
But another thing is that I think all girls love validation and attention. Lazima hata kama hata kuambia I want this or that, ama she will be expecting it. Like she'll just think
Ala,
They don't.
we si ufikirie, we ni mwanaume.
kwanza ukuwa kwa msee anakuanga kwa limelight a lot, wanatakanga kupostiwa sasa. Sijui inakuanga mbaya kwa like ya vingi, lakini wakiona wewe ni msee unakuanga like social na wasee wengi, as in uko kwa content creation as in stuff kaa hizo,
Nimepatana na hiyo shida kidogo pia mimi.
watataka uwapost lazima.
What?
Hakuna relationship itaenda mbali before usikie amesema nini.
Mwingine aliniuliza when was the last time I posted a girl? Na nikakaa hivi nikajiuliza, I believe when was the last time?
Juu alikuwa anakutayarisha sasa.
Kwambia kitu.
Sasa atajipost.
Siwezi kubali apate nini password ya simu.
Kwambia kitu.
Aha.
Kuna kitambo nikiwa high school, kuna mwanadada fulani nilikuwa na date naye sana. Tulikuwa tuna date. Alikuwa form 3, mimi nilikuwa form 4. Na nikamaliza shule wa kwanza, yeye akaingia form 4. Alafu after tumemaliza shule kidogo, unajua that time akiwa high school, unajua hofu ya wazazi hamtapata muda mwingi.
Ako strictness
Alafu sio kwamba ni tuko ile environment ya unajua mabombe outreach huko tofauti na sisi. Yeah, huko tofauti. So au mabombe wanaweza patiana nafasi, go hang out with the boyfriend.
Yeah.
Unaona? So hii side ingine watu wako na nini sana.
Vitu ni different. Mambo ni tofauti.
Tofauti. Demu akitoka kidogo hivi inakuwa ni vita.
Waenda wapi?
Unaenda wapi?
Kabisa. Waenda kupatia mimba huko nusu hapo.
Yeah. Unaenda kufanya malaya. You know these African parents. Huyo mtoto atalewa na nani?
Yeah.
Vitu kama hizo. So mwanamke after tumemaliza shule ndo tunapata muda wa hang out, tunapiga picha nini. So nilikuwa nampost sana. Yeah, nilikuwa nampost sana, ikuwe ni Instagram, ikuwe ni status, nilikuwa napost sana.
Asante.
So haikuishanga mwaka after ametoka shule, tukaachana.
Aha.
Naelewa?
Mambo ya dunia, mambo ya dunia,
Ama
Tumetulia na
mambo ya dunia.
mambo ya dunia kaka.
nimechill. Nimechill. Nasikia marafiki zangu wananiuliza, "Bwana, mbona uposti fulani?"
Uposti, siku hizi uposti.
Unaona?
Siku hizi nani ako wapi?
That time nishaendaga nikafutanga picha zote.
Zote. Sote ya kuwafunga macho una
Acha nikuambie, ami sijaipata hiyo time ati ya kwenda kudelete picture. Nazipatanga hadi niliingia Google Photos juzi juzi. Hey!
hadi unajishangaa. Imagine ingekuwa sasa
Nilienda nikapata demu wa 2020 hata sijui mahali ako.
eh,
I was like, hey, huyu bwana ulikuwa na mimi like
ni mbaya. Imagine uko na sasa imagine manzi yako angezipata.
Yeah, nafikiria
wow.
Ingekuwa mbaya. Unajua mi ashaipata.
inakuwaga poa.
Nilikuwa nimepiga, unajua venye saa mnakanga tu jokes kwa nyumba, unachukua tu mtu tu. Unajua kwa nyumba amkaangi na nguo, like ukachukua tu picha hizi za jokes jokes tu.
Ma jokes jokes tu.
Ah, yeah.
Alafu ni mtu anajua.
Zisema mlikuwa mnatengeneza kapod.
Zi ni mtu anajua. Alafu ni mtu anajua.
Alafu nipe tunatumia link.
So
Mimi nitatuma dola. Sasa kama unaweka dollars ngapi bro?
Nitakusupport. Nitakusupport.
sawa, nitatuma msupport.
5. Ah, mimi nitaweka.
Nitakusupport. Nitakusupport.
Mkifika bei.
Haina haja
Hii nyuma safari.
Mwende mdownload VPN nitawatumia.
ufike mbali.
Na location nimetoa it's outside Africa.
Umetoa outside Africa. Ah.
So sijamaliza.
Asia.
Ikatokea tumeachana, picha nimefuta, watu wanaanza kuniuliza. So mimi sipendagi sana hiyo mambo na kuexplain hizo feelings.
Rada.
Mimi napendaga tukiachana tuishe hivyo.
Kwanza kuexplain mtu mshaachana ni ngumu. Juu atakuuliza mbona na hiyo story
Yeah, sana.
Mbona?
ndo utaki.
Yeah, sana.
Nimeanza kucheka.
Sio feelings, lakini mimi inatokea leo ikitokea mimi na mwanamke wangu tumeyamaliza. Picha zake hata hazilali kwa simu yangu.
That is fast.
Hazilali. Hazilali na mimi ikitokea nimeachana na mtu napendaga. Yani ishe hivyo hivyo. Not unless we cross paths someday.
Ishe tu.
Huko mbele kabisa wakati kila mtu asha heal, yeah.
Ashai.
Yeah, spendi. Mi hata kuangalia kupeep kwa your social media huwezi niona.
Yeah.
Another thing, me I don't follow my girls on social media.
You don't follow?
I don't follow my girls.
Why?
Yani ikakuwa tuko in a relationship, sitakufollow.
Yeah.
Wow, that's now new.
Kwa nini?
Yeah, sitakufollow.
Ni venye yani amefollow ule dem fulani
Ehe, bu explain. Ama umemficha unamficha head kingdom.
tusimuone.
No. Like mi na hata like na kufollow imaanisha we don't communicate on social media. Mi na mwanamke wangu kama sahi we send each other reels sana, sana,
Oh, kitu. Streaks. Streak kamewaka kuwaka.
Mi naingianga hivi napata kaa 10 when we made a deal like lazima ureply zote.
oh, imagine, yeah, so but me
Lakini ubaba.
Pia watu mko relationship mnakapitia.
I don't follow my girls on social media. Wapenzi wangu wasiwafollow
Ai, ai.
Na wao huchukua aje ama like wanakuanga tu wako comfortable.
sababu nawaelezanga sababu zangu,
Unajua kuna watu ukielezea hivyo hawataki.
Hebu sasa mi sijaelewa sababu yako. Hebu sasa
nawaelezanga sababu zangu.
kosa kufollow mtu wako. Si like mkiwa mabest huko umemfollow
Yeah, nilikuwa nimemfollow, but when it comes to
na unamuunfollow.
Yeah.
tukiingia in a relationship, I unfollow you. Umepata
That's good. I love that.
That's toxic. For real.
Those are called principles. I go by my own principles.
Sijui ni mimi nakuanga na hiyo bahati mbaya, but mimi nikipatana na mwanamke, wanawake karibu wote nishaikuwa in a relationship nao, nikipatana nao huwa hawana, like wanaume hawafuatilii sana, they want to be in a relationship now, but ikishatokea, unajua kuna ile mara ya kwanza kwanza,
Mm-hmm. Ah,
Unaona hii kitu tamu.
penzi ni mpya, utampost to make them kabisa waamini, yeah, to feel appreciated.
Feel appreciate.
But after a while me I don't like following them. I don't like posting. So imetokea mpaka watu najua kabisa wanaenda kufollow mwanamke wangu, wanataka, alafu ni kama wanamjaribu, wanaenda kumuask, can we go out, kama hizo. So nimekuwa na hiyo bahati mbaya, nikiingia in a relationship na mwanamke anaanza kuattract mpaka watu wamenizidi hela.
testing.
Sasa hiyo ni kitu mbaya. Ni hakuna kitu mbaya na kuanga nayo ni kama demu wangu nikianza kuona anahangout na watu mabeshte wake, maboi wao wako na gari.
Wako na
Na wewe
Ni mbaya,
Na we huna.
shit, na mimi natumia senke kucommunicate do the guy.
ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya.
Na yeye anabebwa, anaona beshte yake ni princess ya princess.
Wewe unakuja unampeleka kule chipo za so na smoky ya chwani.
Basi
Unasikia walikuwa wamepelekwa, alafu unasikia walikuwa wamepelekwa Valentine's Emara ama walikuwa wamepelekwa sijui Kempinski Golden Hotel.
na kayoga isha. Bra. Bra, you ask yourself, hapo unajiulizanga, what does this woman see in me?
Ati ulimpelekwa na nani?
Unaona?
Boyfriend ya rafiki yangu.
Unajua sasa hiyo ni love, but she So unajua love fades.
Yeah, yes.
Love fades. Hiyo ni kitu naambianga msee. Hata dem tukiingia na yeye kwenye mahusiano, mimi mwambianga love fades. We have to remain friends. Hata kama tutakuwa mambo imezidi nini nini, just remain friends until we figure out things. Mkiona bado iwezi, adios, si bado inaweza. Rahisi. But friendship really, really helps when you're in a relationship.
Yeah. Sana sana.
There's time that you are 100, your girl is like zero.
Zero.
You need to be the one who like does majority in that time. There's time she's 100, you're like 50, 30%.
Peke yake.
Ile time utakuwa zero na yeye ako so, usikie tena kuambia kila mtu. Unaona ule? Ah, ni mimi humkulisha. Ni mimi humlisha. Ile amevaa, ah, ni mimi nilimnunulia.
Na ataitumia, na ataitumia in terms, I'm not talking about finance, I'm talking about
Aha.
The feeling.
nini, na energy yako towards that person ama towards even everything. Maybe umetoka kazini, mambo imekuzidi hivi, unataka tu kutulia, hutaki mambo mob, unataka tu uchill, uthink, ama kama wewe ni mtu wa kuchoma uchome, relax, siku ishe hivyo. Hutaki hata stori za ngono, wewe unatulia tu. But yeye yako 100 kwanza, hiyo ndio siku anataka umpindue, mweke mastingo.
Mahanja ziko juu.
Amepitia kwanza, ukuwe ni housewife, amepitia pale hivi akiscroll mastingo akikugoja usiku.
Ati ndo nataka Scorpion Kadume.
Kadum. Wewe hiyo siku hata shot moja uko like, it's enough. I just
But it's a lot of, no, it's a lot of work.
wanna sleep, man.
Hata hiyo moja.
Mwafrika alisema yeah, before he engages with this wife, ye unyonga kwanza.
Alafu.
Alafu anaenda ndio akae hapo sana, anagonga moja ya sure bet.
So
Moja ya sure bet akiendanga kulala.
Mwafrika.
Kwani hii story ya wasee ya like ya kunyonga inakuanga different?
Have you tried it?
So nilisikia mwingine akisema like wasee huku hatuna notion ati ukinyonga alafu saa upatane na dem usikie ati utamwaga haraka.
Me, I've never tried hiyo.
So ikuangi vile other way ati unaenda kukaa sana.
Hiyo I need to experience ndi before ni
Juu you need to test for us.
Nafikiria Mwafrika, nafikiria na pia
yes.
He will test for us.
ikitokea Mwafrika anafaa kuexpand, anatuelezea more about it. Mwafrika anafaa.
So his explanation was that so unajua si tuko na ile nini, ile period inaitangwaje? Hiyo period after coming before your nini stand strong again. Kuna hiyo period and it differs with different post not post nut, it has a
Post nut something
So hadi mko inakuanga na jina.
big name. Iko na jina, iko na
Mimi nangojanga tu.
Wazungu.
something period. Refractory period is the word.
Okay.
Inaitangwa refractory period. So your period ni when you are gaining your adrenaline and unajua ukianza blood yako ina pump so high, your blood pressure hadi inakuangaisha, ikiwekwa kamondi itaita ti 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 ti, italia.
Ina pump fast.
So that period you need time to adjust, eh? So I'm thinking unaenda kunyonga kwanza ukuje udu adjust ndio urudi kwa hey, ni kazi mingi mtu wangu, si nikugonge nitulie kidogo nirudi tena.
So
Ama rada gani?
fikiria vitu zingine.
Sijaifikiria vitu zingine hata. Watu wanafanyanga vitu weird.
Sana, sana.
Damn. Damn. Sasa yuko na mtu msanii?
Ah, yeah, of course, yeah. Niko na mwanamke.
Oh.
Mnisa na watu
Mnisa. So this got me. Your accent. Are you nini born from TZ ama when you are Coast ama where is the accent?
First of all, hii najua itawa caught by, itawa part by.
moja kwa moja.
Mi nimelelewa Ukambani sana. Na nikiwa nimelelewa
Kulelewa ama kuzaliwa? Kulelewa tu.
like my dad alikuwa akona damu ya Coast. My dad, my father, and akiwa na damu ya Coast, sijakaa Coast sana. Yeah, so most of the time nime spend in Ukambani kusoma.
Umespend. Oh.
Nafikiria nimesomea Ukambani.
Umesomea pia huku Ukambani.
Time mingi nimespend huku Ukambani. But apart from mi kuwa na damu ya Mombasani, mi nimekuwa influenced by Swahili culture sana. Mi nafikiria kutoka nikiwa I think 10, 13 hapo nimegrow nikipenda ngoma za Kiswahili a lot. Yeah. Mi nafikiria mi nikiwa shule na watu wachache walikuwa wanashinda Swahili as a subject.
Za Watanzania. Oh.
Swahili itself as a subject.
Yeah, as a subject.
Ulikuwa unapepea mbaya.
Mi nilikuwa mbaya. Mwalimu kwanza alikuwa ananikubali sana.
Hata Kiswahili yako ina ni influence.
Na apart from that, Apart from that, mi nilikuwa naandika mashairi. Sasa zile mashairi zenye mwenyewe mlikuwa mnasoma kwa vitabu, mi nikiwa high school naziandika na mwalimu anakubali.
Oh.
Unakumbuka any?
Sina.
Yeah, kuna moja nishaandikianga mamangu. You know my mom aliaga kitambo.
Oh,
Oh.
Kuna ingine nishaandikiaga dem fulani
condolences.
Yeah, so rest in
hapo. Yeah, so mi nilikuwa naandika mashairi sana. So kiufupi, my accent ambayo ni kitu mi ni one of the things huwa na expect niulizwe kila mahali. Yeah, na nimeulizwa almost katika kila interview ambayo nimeenda. Mi nimegrow nikiwa influenced na Swahili culture, na tukiweka hiyo kando, mi niko na damu ya Coast. Despite that sijakaa huko sana, but niko na damu ya Coast ya Mombasani.
Okay.
Yeah, so nafikiria hizo ndo vitu zimechangia my Swahili
Na unaongea kama mkosti kabisa.
Kabisa, uko na hiyo accent yenyewe.
my Swahili to be different. Yeah.
Hata I'm wondering how do you speak your Kamba, man?
My Kamba, sasa that's where nafikiria ni kitu ingine funny.
Bado iko na hiyo accent.
Kitu ingine funny inatokeaga. Mi nikiongea Kikamba, mtu yeyote ambaye hajanicheki nikigrow ama hatujai kuwa pamoja nikigrow, ananiambiaga unaongea funny.
Atakujua for long.
Usiongee Kikamba.
Kabisa. Because I've listened to Wakamba songs na ziko, I'm like,
Ongea Kikamba kama unataka kuongea.
Another thing, do you know, na pia mi sijuangi vile mi huandika ngoma za Kikamba.
mwende.
Hizo words zote ukaniambia niziongee, siwezi nikaongea.
Asi?
Like no, not siwezi ongea zote fluent.
And how do you write?
But ngoma zangu za Kikamba zukam ni kama inspiration. Ni kama inspiration. Alafu another thing, mi nimesikiza ngoma za Kikamba sana. You know when kipindi nakuwa pia. Nimesikiza ngoma za Kikamba. So my graph inakuanga Kamba Swahili. Kamba Swahili.
Kamba Swahili.
Swahili.
Mi mtu ameni influence, amenifanya nipende mziki alikuwa anaitwa Machichi. Sijui kama mnamjua.
Machichi.
Yeah, Machichi, yeah, ndo alifanya nipende mziki.
Machichi.
Yeah, so nafikiria my language imekuwa inspired na Kiswahili na Kikamba.
Kiswahili na Kikamba.
Yeah, that's why unapata nikiandika ngoma kama ngoma za Kikamba, mimi I just get the melody then na freestyle. Yeah.
Wow. So hizi matatu zako zimenipata.
Amapiano.
So what was the inspiration? Au ama hizi mavitu ulienda up aje kuamua I need to get ink?
Nilikuwaga it's a good question.
Unaweza pata ni tattoo ya pahali.
Nikiwa high school mi kama sio kwa msanii ningekuwa nachora. Na apart from kuchora kikazi pia nilikuwa nafanya kazi salon na kinyozi. Mi ni baba mmoja hatari sana. Sijapata watoto lakini mi ni baba.
We ni baba.
It took me a moment there.
Just different.
It took me a moment there.
Yeah.
It's just a different baba.
And so place yenye nilikuwa naenda kuchill. Mi nikiwa high school na hustle, natoka shule naenda nanyoa alafu nakimbia nyumbani, nilikuwa day scholar.
Yeah.
Yeah, guns zina flow.
Yeah. So mingi, zile za nipate do ya
Zile, yeah.
Ya
kangumu kesho shule, yeah.
Yeah, like huko unakosa tuka pocket money hapa kule hivi.
Kushine shine.
Nilikuwa najihustlia sana. So place yenye nilikuwa nafanya kama weekends naenda kunyoa, kulikuwa na mashine ya tattoo.
Oh, okay.
Yeah, mashine ya tattoo ilikuwa imetoka US ikaletwa huyu jamaa. So na nilikuwa kazi na kazi na ambaye alikuwa anachoraga tattoo zenyewe. So nikaanza kujifunza naye. Tattoo yangu ya kwanza kuchora haikuwaga out of juu sababu ya kitu. No. Nilichora sababu ya peer pressure. Nilikuwa na rafiki ambaye alikuwa na tattoo na watu walikuwa wametuzoea sana kama mandugu. And that, mnataka mfanane nyinyi wote. So yeye akiwa na tattoo, mimi niko na tattoo.
Mfanane, tukiona ule tumekuona, tukiona ule tumekuona.
Pia huko nayo. Mko kama mbogi mbogi hivi kiplani.
Yeah, niko na tattoo. Yeah, niko na tattoo. Tattoo yangu ya pili nafikiria nilikuja kuchoraga ya Mike. Nilikuwa najaribu kunini hizo ku cover the first tattoo. Mi siwezi nikasema I'm proud of my tattoos. I'm not. I think ni tattoo moja mi napenda.
Have they ever costed you an opportunity or something of the sort?
Yeah.
Man, mi nimejiajiri. I'm an interior designer by professional, so me
Self-employed.
Good, good. You don't depend on hizo mavitu.
I don't need, yeah, mi sihitaji hiyo.
But at any point ishai ku affect anyhow in your life?
No, haijawahi.
Okay, that's good.
Haijawahi. So mi nafikiria tattoo ambayo naipenda sana kwenye ni Evers. You know?
Nasemaje?
Oh, it's a verse.
Yeah.
Na nimeona iko na notes.
For inasemaga ni Psalms, I think 91:11. For he will send angels.
Psalms 97:11.
7:11, yeah, inasemaga, "For he will give angels charges concerning you to take care of you," yani wakuchunge. So nafikiria mi ukiangalia kwa bio yangu inakuanga imeandikwa "I'm the chosen one."
Oh, uh-huh.
Yeah, mi kwenye maisha nimepitia vitu vingi to an extent kama ingekuwa Mungu ananipenda sana, ningekuwa nishaondoka duniani, you understand?
Yep.
So nafikiria that's my favorite tattoo. Yeah, hizo zingine nilichoraga out of peer pressure na sikuwa nimekomaa na sikuwa na ile akili niko nayo,
What you survive. Peer pressure.
Mwelekeo straight.
ile akili niko nayo sahi sikuwaga nayo. So but ikitokea muda, someday I'm planning to go erase them.
Have you ever had inspirations to do tattoos?
Na
Ama we ni mweusi zaidi ya haiwezi tokea.
hata tattoo, kuchora tattoo kwangu unajua it's just a waste of money and ink, juu haitaonekana. Lakini sijaifikiria, by the way, sijaifikiria mambo za tattoo. Sipendi kusikia uchungu uchungu.
Someone convinced me to get a matching tattoo.
Kwanza pale kuna mashindano. Hii mashindano mi sipendi hizo story.
But si ile kubwa, ilikuwanga ni ka apple.
Can I tell you something? Una cheki hizi tattoo zingine nakwambia sizipendi. Nafikiria kuna kipindi ilikuwa ni every time napitia through shit, hiyo pain ilikuwa napenda sana kwenda kuisawazisha na ink. Yeah, hiyo time napitia matatizo, nafikiria naona siko sawa mentally, nilikuwa naenda kuchora tattoo.
Unaenda kuchora tattoo.
Does the pain nini retract you or refocus you to something else? Ama why were you doing it?
It neutralizes the other pain.
Yeah, of course, yeah, inafanya ni kama ina neutralize.
Si dawa ya moto ni moto.
So that explains why sijaona wanaume wengi, but wanawake huwa wanajat.
So
I've actually experienced one mwenye amejikatakata huku kwa thighs zake na razor
yeah, ama wanachukua kitu tu sharp wana
Na blade.
sharp tu, wanakatakata tu lines tu hivi polepole hivi, and they say it helps them cope with their pain and stuff.
yeah.
How?
Of course kuna watu wakipitia
One day she'll cook you.
Dawa ya moto ni moto.
Acha aendelee kujikook.
No, alikuanga tu mtu, she
Hata kucook.
kuna
was just tuliendanga swimu, then nikamwonaga, nikamuulizanga.
Ah, hivyo ndivyo mtaenda nini upate yake ishakuwa kukata.
Kashaka.
Ashatoka, upate ashatoka.
Atangoja nimelala nikidhani ananiseduce, anashikia anamsha baba, kumbe baba anaenda kukatwa kichwa.
Ushtuki asha upgrade kutoka kwa razor blade ako na panga sasa. Uko hapo unafikiria ni?
Ni mbaya, ni mbaya. So what is one thing that has ever happened in your life that changed your perspective on how you see things or how your view on life?
My mom's death.
Oh, okay.
Yeah. Mi sija grow na baba. My mama alidivorce na babangu nikiwa mdogo sana.
Young age.
Na wakati wamedivorce mi nikaletwa kwa grandma huku Ukambani sasa.
Kepe. Oh, Cavani.
Yeah.
Okay.
Alafu mama akaenda kawa na hustle. My mom, one thing nakuwaga proud of her sana. Mi wakati mamangu wako hai sijaikosa chochote
Shout out to her.
She was an hustler.
sana. Mamangu kwanza nakumbuka alikuwaga kuna muda amekuja akakuwa na hoteli hapa mjini hapa Machakos. Yeah, na mamangu that time one of the reasons alikuwa anapambana sana ni kwa sababu hakuwa anataka siku moja tumuulize kuhusu baba ako wapi, mi na dadangu.
Oh, yeah. You never wanted to you to feel a void, eh?
Yeah, ama ni kama kuna kitu maybe baba anafaa kuwa ana provide ambayo ha provide.
Feel, aiko. Na aiko.
Ushaelewa?
Yeah.
Mamangu sijaikosa.
She was the mother and father.
Yeah, sijaikosa nguo, hakuna kitu tushaikosa wakati yako hai.
Wow.
But nakumbuka back in 2007 akaaga. Aligonjeka muda mfupi.
Oh, so ilikuwanga kitambo, almost 20.
Kitambo. Yeah, aligonjeka.
It's almost 2 decades.
Yeah, aligonjeka muda mfupi.
Almost 219.
Okay.
Aligonjeka muda mfupi.
How old were you?
8.
Wow. Hiyo ni young, man.
Too little.
Yeah, aligonjeka muda mfupi na after kugonjeka mi sikuenda kumuona hosi by the way that time because hapa level 5 nafikiria ilikuwaga level 4 au kuwa unakubalishwa kwenda kwa watoto.
Back in the days, eh?
Huko watoto.
Yeah.
Oh, aha.
Another thing, I never saw my mom being buried.
Lazima ukuje na mtu mkubwa.
Yeah, so nafikiria hizo ndo vitu kati ya vitu nafikiria kati ya vitu ambazo mi hunipea hasira sana kwenye maisha ndo hizo.
You never got to say your goodbye.
Yeah. Nakumbuka nilifanya kuona tu watu wakibeba coffin wakija home. Then the next thing watu waliniona tu nimetoka kama nalia na I disappeared. By the time I'm coming, I just Nilikuja
Everything was
Unapata grave
nikapata
done.
isha nini, mambo imeisha.
Shad.
yeah, alafu nilikuja kuiona baada ya muda, unaelewa?
Au kwenda direct.
No, nafikiria sometimes it's good to be to yani watu wakuwa wamefunguka akili. Unaona kama sahi nafikiria kuna familia mingi ikitokea kama mtoto mzazi ameaga, huyo mtoto ataitwa ambiwe, "Bwana, mom has passed away na for now hautamuona tena." So it's the high time we start uanze ku cope up na hiyo kwamba mama ameondoka, na unajua hiyo itakusaidia in healing.
Yeah, in healing.
Yeah.
Mi kama the other
Making peace with.
day ndo nimekaa chini na mwanamke wangu akaniambia, "Mr. Nikudanganye, you've never healed as a child." Yeah, from that.
Ooh.
Yeah, so nafikiria mi after,
Now we ukijievaluate, how did you feel about it?
yeah, so ndo nakuja hapo. Me nobody came and told me that mama was gone. Ilifanya kujua tu mama ameondoka.
Nobody prepped you for that.
Yeah, nafikiria hicho ndo moja kati ya kitu ambacho mi kinanifanyaga nikuwe na issue na my relatives karibu wote. Yeah, so nobody came and told me, "Eh, bana," at some point ukiongea kuhusu mamako kuna muda ungepata the bad response kutoka kwa watu, kutoka kwa the relatives. Ushaona? So mi nafikiria imenibadilisha sana to an extent, tangu mama aondoke. Hata ukisikiza ngoma yangu ya Hapa Ni Wapi, actually Hapa Ni Wapi, it's ni inspiration, ni kuhusu maisha yangu.
Inspiration. Oh, your own
Yeah.
Yeah, ni kuhusu maisha yangu, maana verse ya pili inasemaga tangu mama aondoke nina mengi nimeyapitia.
personal life.
Unaona? So nafikiria when I came to, nilianza kufikiria mbona mama kama angekuwa kuna vitu ambazo singe
Azingeenda venye zimeenda.
yeah, inanipatiaga ile morale ya nigga, you have to make your mom proud, and I'm sure now she is very, yeah, hiyo
I'm glad, I'm glad, I'm so
Mm.
nayo, yeah, she is,
glad, I'm so glad, I'm so glad.
She's proud.
Yeah. So hiyo ndo imenibadilisha sana kwenye maisha.
Amazing.
Hiyo ni pain ambayo nafikiria itakuja and I need to heal from it, and by the time nikija kupata watoto na nini, I just want to concentrate on my kids na yeah, upate hiyo pain nisha heal.
Isha, isha.
Yeah, and I'm on a journey to do that.
I think one of the things watu huwa waitikii, like losing as a parent while you are a child inakwanga tu, it's a whole a lot of trauma, lakini
Amazing, amazing, amazing. One of the hardest thing.
Sana sana sana, mzee.
watu hawajuangi hivo. Na wewe ukiwa mdogo huwa huioni, like huwa unaonanga tu like it's like amekufa like hivo, lakini saa baadaye ndo saa inakuja saa kukuhit sasa kwa nini
Ukigrow grow. It never gets out of you.
Yeah. Sijui ina soundaje, but do you know sometimes hakunaga upoteze mzazi ukiwa mdogo, ukiwa mtu mkubwa, that's a different kind of pain.
The pain.
It is very very, na mimi to an extent mimi kuja najiuliza kama mimi nilimpoteza nikiwa mtoto na sija heal.
All those years. Like almost 12.
Yeah. What about yule mtu ambaye anapoteza mzazi akiwa mtu mkubwa? Huyu ni mtu mmeishi naye sana, mshazoeana, yani ako kwenye maisha yako, una feel like noma.
Yeah, no.
Yeah, noma.
Yes.
It is.
No, PV. The same question. One thing that happened in your life that really changed your perspective and how you see things.
Yaani hakuna kitu imenifanyikia kubwa.
Hakuna kitu ishaikufanyikia hata.
I'm still yet.
The magnitude inaendanga ikiongezeka, by the way.
I don't.
The magnitude doesn't go low, inaendanga ikiongezeka.
Najua it doesn't go low. So first naona kitu imenibadilisha sana. Let's say not sana hivo.
Okay. So your sound, Kambapiano, how did you come up with it, man?
Man, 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 man.
Juu tushazoea amapiano.
Si tumezoea ama piano.
Hata kama piano.
Sasa tuko na Kambapiano.
Kamba piano I mzee. Mi nilikuwa naimbaga sana muziki wa Kiswahili. Yeah, nilikuwa naimbaga hapo nyuma, nilikuwa naimba sana muziki wa Kiswahili. Nimekuambia mimi nimegrow nikiwa inspired na Swahili culture.
Yeah.
Yeah, na one of the people mwenye alifanya nikuje kupenda muziki wa Kiswahili sana ni sana like ile kabisa full blow ni Diamond Platnumz.
Mondi.
Diamond ya Simba au juu. Yeah, mimi nimekuwa fan wake sana.
So on that same note, mimi I literally used to love, keyword used to love Diamond songs mbaya sana. But nowadays, manze, ever since 2020 or there about 2018, I lost that track.
But you do listen to them.
Nowadays I don't.
You do.
I don't.
Huwezi kosa kusikiza ngoma ya Diamond.
Maybe, okay, maybe the trending songs zenye
Huwezi. Hata ufanye aje.
Huwezi mkwepa.
hawezi mtupa kwa sababu kuna zile hit songs zake.
Si wewe sema trending, juu zake zote ni trending.
Si zote.
Trending. Hakuna ngoma huyo jamaa ataitoa ambayo haiko trending.
Nipe.
Haipo.
Sasa nitakupeaje na mimi si
Hata ile ngoma mbaya wamefanya collab, part ya Diamond hu trend.
Yupo.
But nimepatana na watu wanajua word to word.
Na hata
Mtu anakuimbia hivi na mko like,
Kwani wewe brother yake Diamond?
I'm that one. I'm that person.
You're that.
I used to be that person na nafikiria juzi juzi tu ndo nimeacha kwa that
Kuingilia sana culture ya.
ya mambo ya Diamond. Mimi nikiwa high school, my first fight nimepigana sababu ya Diamond. Yeah, before tuingie saa Kambapiano, wacha niwapatie story.
Tupe story na kopo la maji.
Nimeingia shule. Nimeingia shule, I used to be this guy. Mimi nilikuwa nampenda Diamond sana. And I think kipindi kile mi mpaka nafikiria 2020 hapo mi nafikiria naweza sema nilikuwa among top 2, top 3 fans wa Diamond Kenya.
Simba.
Yeah, yani wale ni fans wake kabisa kabisa. People used to call me Diamond by the way. Yeah, mi ningeimba na mara nyingi even when I'm shooting my videos na mtu akisikiza ngoma zangu nyingi, kuna video zako zinakaa kama za fulani, namwambia no, sababu sahii nahisi nisha outgrow that pace.
Hata kofia unavaa kama kibongi. Yeah, usikuwa associated na hiyo kila saa.
Yeah, sitaki, sipendi, maana I got my own brand na sitaki kuwa kama yeye.
Kama
Mi nataka kuwa kama mimi.
You wanna be on,
Yeah, sababu
you wanna make your own.
you just get inspired.
nikitaka kuwa kama Diamond, Diamond atakuwa nani? Ama mimi ambaye nafaa kuwa mimi nitakuwa nani? Unaona?
Hiyo swali ni mzuri.
Yeah, so
Ati nataka kuwa kama nani na yeye atakuwa nani?
yeye atakuwa nani?
Jason Derulo. Ukikuwa Jason Derulo, Jason yeye atakuwa nani?
Yeye atakuwa nani?
Anyway.
Ikamba ndio walikuwa.
Yeah, so mi nikiwa shule nafikiria nimeingia high school, kuna ile notion ilikuja ya Diamond ni Illuminati.
Manze, manze.
Sijui kama unaikumbuka.
Ehe.
Kipindi ameimba Kama Nikifa Kesho, yeah, that song.
Yeah.
So mi nilikuwa nakuja kumkingia kifua Diamond si Illuminati. So hao vijana wakakuwa wana argue sana. Mzee nilishia kuwapiga.
Wasemaji Diamond ya Illuminati?
Diamond si Illuminati.
Diamond mali yako ajua anapiganiwa.
My second fight nikiwa shule bado nilipigana na my friend sababu ya Diamond.
Jua
Wajua kwa nini?
The first na second.
kumtusi. Watusi Diamond aje wewe?
Wajua kwa nini? Sasa hii ya pili ndo funny. Nilikuwa na kitabu fulani nilikuwa nakiita Illuminator. Ni it's a exercise book, nimechukua nikaiweka picha.
Yaani Mondi anaitwa Illuminati na wewe unaenda hiyo kitabu unaita Illuminati.
Ne
Hata wewe uko Illuminati.
Illuminator, Illuminator to, when it comes to physics, what is to illuminate?
you to bring light.
To bring light.
To like, yeah, bring to light.
So Diamond used to bring light to me. Nafikiria hata kama sio Diamond, nafikiria huyu jamaa indirectly amebadilisha maisha yangu kwa percentage kubwa sana. Yeah, ningekuwa just like wale makase wengine.
You are looking up to him a lot.
Yeah, I was looking up to Diamond a lot. Yeah. Although ni funny sahi cause mi wana feel nikakutana naye siwezi mwambia.
Hivyo, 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 hivyo.
Yeah, siwezi. Not watu wakimkimbilia, mi sitakimbilia, just look at him and I'm good.
I'm my own Simba.
Nimemuona face to face. Yeah.
Sitaji nimkimbilie Simba.
Yeah, so vita ya pili nimepigana na jamaa oh, nilikuwa na kitabu nilikuwa nakiita Illuminator.
Yeah.
Nilikuwa na picha ya Diamond mbele. Kitabu ilikuwa all about Diamond akitoa ngoma, nimeiandika lyrics.
Umeiandika.
Nimeandika ametoa ngoma ngapi.
Na kukata mapicha zake kwa magazeti, seti.
Sasa tunakuja hapo. Nimeandika picha ya ngoma zake, nimeandika biography yake. So na nilikuwa naibandika mapicha hapo. Huyu jamaa alikuwa rafiki yangu, alikuja na The Nairobian. Sijui kama ushaipitaga hapo.
Aha. Kwanza ilikuwa
Yeah.
Alikuja na
to ungekuja na The Nairobian.
The Nairobian.
Wende umesimamia entertainment hiyo siku.
Kabisa.
Tulikuwa na entertainment ingine mbaya.
Na nyati moja tutaisoma tamu
Sana.
Lakini tulikuwa tunaenda huko mwisho mwisho huko.
mzima.
Yeah.
Passport na hapa pengine.
Na The Pulse.
Yeah.
Na
So, yeah.
The bar. Damn.
So jamaa nikamwambia nataka hiyo picha ya Diamond hiyo.
La hasha, la hasha wewe.
So ni ile kukatana kanini hivi.
Kaliza, very nice stick.
Anikataza. Kanikataza.
Na kitabu ni ya nani in the first place?
Wanikataza.
Kitabu ni changu, gazeti ni yake. Lakini nataka picha yake.
Lakini msanii ni wa nani?
Picha yote, picha yote
Msanii ni wa nani? Picha yote ya Mondi ni yangu.
ni yangu.
Hiyo ni mbaya.
Like I used to love this artist to an extent. Mtu yoyote tu alikuwa anajua. Yaani palipopote kuna Diamond, Alvin anafaa kutajwa next.
Anafaa kuwa hapo.
Nilikuwa nampenda to an extent, the moment he signed Harmonize nilisikia vibaya. Sababu nilikuwa nahisi mimi ndo nafaa kuwa signed first.
Kwa serious. Ulikuwa unajiaminia hiyo design?
I swear to God. I swear to God. Yeah.
Jeez.
Yeah, it used to be like that.
Nyinyi mlikuwa close.
Enyi mlikuanga na ambition.
Lakini kwa ndoto yake.
That na unajua this I was reading Kibe's book some few weeks, sikumaliza, nilifika hapo chapter 7.
Yeah.
It's quite insightful, by the way. A lot is nonsense, but the what is not nonsense, it's really helping you a lot. Na moso unapatanga ni vitu hata saa hii umezi experience. That apart, I read this part that ilikuwa inasema when you are reflecting and uko kwa hiyo path, make your mind straight. Usikue we jua chenye unataka. Si wewe ni mwanaume, jua chenye unataka. If it's not that.
Yeah. So
Na the ambition part now, there is no man who is dangerous than the most ambitious man in that room.
Mchana
100%.
Yani yule mtu unafa hata kuuza ndio apate hiyo dream yake.
Yeah, sure.
Literally, you'll sell, you'll betray, you'll do anything that's possible to get what he or she is dreaming for. It's just like that. Like iko tu hivyo na it got me thinking, basi if you can be that ambitious, you can achieve literally what you want.
Yeah, everything that you want.
Yeah.
Yeah. So jamaa rafiki yangu tukapigana sana na mwisho wa siku nilichukua hiyo gazeti na nikakata nini na nikarudisha. Yeah. So ni vile nimwambia Diamond alikuwa anani-inspire sana, nilikuwa naandika muziki wa Kiswahili mwingi sana. Like me, I used to write a lot of Swahili when it comes to my rhyming. So nikajaribu, nilikuwa kwa group by the way before nianze kufanya muziki solo. Yeah, nilikuwa na jamaa alikuwa anatoka Sudan, alikuwa anaitwa Rayson, nilikuwa nasoma shule naye.
Ni Msudanese.
Yeah, tulikuwa tunajiita Kedan Music, that is Kenya Sudan Music.
Oh, Kidan.
Tukatoa ngoma ya kwanza,
Very nice.
Kali.
ngoma ya kwanza, ya pili, jamaa akaenda shule, mi sina pesa, nikaingia kuhustle. That time ndo najaribu jaribu. Later hustle ikajipa. Then wakati narudi kuanza kufanya mziki, nilikuwa na two things in mind. Nilikuwa nishaongeaga na my manager, the guy ni manager wangu. Anaitwa Dennis.
He looks young.
Dennis.
Yeah, he's young, but he's young.
Very young.
Ni manager wangu.
Sharp.
Do you know how old are you?
Sharp mbaya.
These are the sharp boys. Young but sharp.
26. Oh. Sharp boys in it.
Dennis ni
Ai, hapo nao ametuchocha. 26 ametuzia uoga.
Mi hapo nayo
Ametuzia uoga.
hata nikikaa hivi nakaa ni kama mi ndo mzee wake bana.
Ametuzia uoga.
Si ndio anatuzia uoga huyu kijana.
Deno. Dennis is very sharp.
Yeah.
Yeah, na Dennis anajua biashara. Unajua yeye ni msee wa Kanairo. Yeah.
Oh, ni mse wa tao tao, mabon tao.
Wa Kanairo. Yeah, ni msee wa Kanairo. Anajua biashara sana.
Sharp boy, wewe unajiita sharp boy na umetoka Bungoma.
Nimetoka Kameo Muguni, Machakos.
Sharp boys ni vijana wa town, eh?
So Deno wakati nakuja kunini, tulikaa chini mimi na yeye tukaongea. Deno has been supporting me by the way. Mimi nilikuwa na mpango wa kuanzisha label kitambo. You know, hiyo inspirations zinasongeshana hivyo. Deno amekuwa akinisupport sana. Deno by the way alikuwa anafanya muziki na akaacha juu yangu. Because he just want to support me and support my music. Yeah, na akakuwa manager yangu.
Hey, yeah.
So kipindi narudi kwa muziki, mimi nilimwambiaga nataka nifanye ngoma mbili. Nataka nifanye ngoma moja ya Kiswahili na ingine ya Kikamba. Na the Kamba nilikuwa tu na the first, sikuwa nimeandika lot. Na zisipoenda, zisiponifungulia mlango, zisiponisongesha a step ahead of mahali nilikuwaga nikija kuingia in a break, sababu nilienda break ya miaka 2-3. Mimi naacha muziki, I just focus with my
Business.
my professional interior design.
You said you're a business person.
Mimi ni interior designer professionally, like hizo ndo vitu zangu. Nikamwambia isipoenda through, yani isiposonga step forward, mimi ndarudi nianze kufanya ya na biashara sababu nikaingia studio.
Uende tu na biashara. So how did it go? The experiment.
Ngoma ya kwanza nilifanya ya Kiswahili. Then nilizirekodi zote at the same period. Time na rekodi ngoma ya Kikamba, the Kamba Piano, tulikuwa studio yetu inakuanga ni building Nje kuna hoteli na kwa way through kwa hiyo pub kuna maviti za hoteli zimewekwa hapo, nyuma kuna hoteli, so unapitianga kwa hoteli, naingia kwa hiyo place watu chill, naenda naingia studio. Then we were blazing the music. Tulikuwa na tuna ile time kisha record vocals na nini, unaiachia, unaisikiza. Tukawa tuna nini nje kulikuwa kumejaa watu. Then like hao wenye wanakuja hoteli
Walitoka wapi? Oh, out.
Wanakuja hapo kwa
kukula,
Oh, okay.
hotel.
Then ile time nakuja natoka nje nikaagiza chakula, I found people talking about the song which is singing ndani.
Hapo ndani.
Anasema, "Damn, the artist ako na talent." Yeah.
That feeling.
So I felt good. I've never been, yeah, I've never been celebrated when it comes to writing these songs.
Yeah, I know, man. Yeah.
Yeah, I've never. So nikarudi nikaambia producer. Unakumbuka nikiambia producer I felt the, yani yeah, the Kambapiano.
This was the Kamba nini piano.
Yani
I actually knew you after that song.
wakati tunairecord nilifeel design sijai feel. To an extent nikaambia producer wangu, hii ngoma ndio itatupeleka mjini. Unaona?
Hii ndio nataka isonge.
Hii ndio itatupeleka mjini. So watu wakawa hapo nje, watu they are vibing to the song nini, ikicheza tu na chungulia. So unapata watu tu wanasikiza tu. Ah, na hakuna feeling tamu kama watu hawajui nani anaimba hiyo ngoma. Hawajui ako na jicho moja ama ni macho mawili, hawajui ni handsome.
Wanaibambika tu nayo.
They are loving it.
They are not discriminating at all.
Yeah, they are loving it. Kaambia producer wangu, ndio ngoma itatupeleka mjini.
Kabisa.
You know kwamba pia nimekaa how long kwa studio before release hiyo?
No?
Mwaka mzima. Yeah.
Why that long? A whole year.
Sababu hatukuwa, we were trying to make to like tuseme tulikuwa tunangoja muda mwafaka, na apart from that
Mwaka mzima ni kama uniambie tutagoja hii after hii episode tutagoja one year to post hii episode. Damn.
alafu hatukuanga na funds enough za kushoot hiyo video vile si tulikuwa tunataka.
Tunakanga 1 year. Oh, vile mlikuwa mnaitaka.
But the audio?
Unacheki? Audio iko.
Audio was out.
Haikuwa out. Tulikuwa tunangoja tuwapatie ikiwa na video zote
Oh,
Ikuwa full, ikuwa
zote.
yote pamoja pamoja muenjoy.
na video na
Yeah.
Okay.
Yeah, so tukapata, nafikiria after a year or something ndo tulikuja kushoot the song. Na after kushoot video, unajua ilikaa miezi ngapi ndani? Tulishoot mwezi wa 9. Lakini ilikuja kutoka mwezi wa 11 tarehe 29.
Yeah.
Then ngoma imetoka.
Hiyo nayo ilikawia sana.
Yeah, ngoma imetoka.
Kwa nini wasanii huweka ngoma hivyo?
Guess what? Ngoma imetoka. After imetoka nafikiria ilitumangwa kwa group ya Machakos Creatives, nikaingizwa pale. So nikamwambia this is my song na nini nini. People vibe like nilichekingi vile watu walichukua. Damn, I was like
That was when?
Yeah.
24,
2024.
yeah.
Yeah, 2024 December hiyo. Yeah. So hiyo nini ikawa ikasonga, nafikiria ndio Vuka Festival imeanza pia, nikakanyaga stage and everybody welcomed it.
Yep.
Yeah, ndo nikajiambia now it's time for Kamba Piano.
Let's do this.
Let's do this. Let's do this. So nafikiria Kambapiano it's a sound ambayo Mungu naweza sema it's a sound ambayo Mungu alinipatia inspiration, maana alikuwa anajua nikiendelea kuimba muziki wa Kiswahili hakuna mahali nitaenda.
Hakuna mahali utaenda.
Na sio kwamba mimi sio mkali kuimba muziki wa Kiswahili.
Yeah.
Mimi hizi mangoma kina Otile Brown wanaandika, mimi naandika. Naandika sana. Yeah, God willing, ndakuwa na EP, lakini zote tutaweka zote hapo.
Kila sauti,
Tuta test kila sound.
kila kona.
Yeah, mi Mungu amenibariki sana when it comes to creativity and when it comes to this music.
Nice, nice, nice.
Yeah, so that's how Kambapiano came up.
Guy, that's how it came up.
Yeah.
So that's how it came up. What's your plan with it huu mwaka? Kama juu nimesikia ngoma moja inachukua mwaka mzima.
Na
Huu mwaka unaweza niambia tupatane next year bado.
hiyo ilikuwa
Si labda asha record za hii mwaka last year. So kazi ni kurelease kurelease.
Sahi bado inawezekana.
ilikuwa unajua kuna kile kipindi wanasema siku zote mwanzo unakuanga mgumu. Yeah, ukianza kitu mwanzo unakuanga mgumu.
It's very hard.
Yeah, na inafikanga mahali you just get used to it. Kuna mtu alisema kuwa do you know the difference between mtu ambaye ashafanikiwa na mwenye hajafanikiwa?
What's the difference?
Someone gave up early.
He didn't give up, the other one continued.
Na kuna mmoja haku give up.
He continued.
Patience is a virtue.
Yeah. So hiyo time tulikuwa tunaanza tuna saka saka funds and everything, but now Mungu ashaanza kufungua milango.
Ishaanza kufungua milango na nafikiria ndio maana saa hii siwezi kuambia kama ukiangalia for the last 3 months tumetoa ngoma mbili. Nilitoa Mwende, the second Kambapiano, na mwezi wa kwanza nikatoa Hapa Ni Wapi.
Yep.
Yeah. So na before, nafikiria before mwezi, tuko mwezi wa pili, before mwezi wa tatu ufike katikati nitakuwa na ngoma ingine.
Yep. Oh, nice.
Yeah.
We are here for them songs.
Yeah.
Drop them. We will be there.
Mwezi wa tatu tuisikie mwezi wa
Yes. We there. We there. Saa hiyo EP si utatuita listening party nini nini.
Lazima, lazima, lazima.
Yeah.
Na nafikiria I think we need a, hata mmenipatia idea hiyo, ndai discuss na my manager, then baadaye I reach you.
Yeah, it's always a good idea.
I come to you and tuweze kuitable kwa nini tu discuss. Yeah.
Something I've learned lately, not even long ago, lately, is that when you have any idea, no matter how stupid it sounds, write it down, evaluate what you need to execute that idea. If you don't need much resources, try it. If it fails, you try.
Yeah.
If it works, well and good.
You try.
Yeah. No.
Yeah. Yeah, so
It's all about trying, kwa sababu I've seen people try things zenye hata they look stupid and
the most important thing is trying.
Yeah.
zinatubamba because they look stupid.
Sana.
I'm like, oh, ulikaa chini ukaona ufanye hivyo, hata nione ujinga yako inaenda hadi wapo.
Yeah, sana. Yeah.
Unaona that's what chawa wanakupea. It's money.
Yeah.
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 Hivyo ndipo walihug mti wakapata 1 million.
I say.
Na sahi, speaking of social media siku hizi inaleta watu hatuwajui to the limelight and they just spark and then they become big. Talk of Goliath,
Do you think they become big ama
the social media influence yao ina grow.
tunawafanya big wakiwa hawajafika point ya kukua big? Ujue tukikufanya big time haufai kufika big yako.
You can say that.
Unajua kuna big ya mtu, kuna pale zinafaa nyota zipatiane.
Yep.
Hapo ndipo maana, ndo maana ukipatana na hiyo nyota unakaanga top, haziutawahi shuka tena, na kuna ile wasee wanakuchukua juu huko ume nini unafaa kufika hiyo point at that age.
I remember we had that convo juu ya virusi mbaya. Juu hatukuwa tumeongelelea hiyo point kwa pod. I think tulikuwanga kejani.
Tukaa hiyo.
So tell nini the viewers what you are saying about virusi mbaya.
Nani amesema? Nani kasema?
Wewe tu. Wewe unasema nini about virusi mbaya?
Mimi nilisema kuna design wasee wana elevate msee na hajafika point ya kukuwa elevated. Mtu anafaa ku work hard, then hiyo kuku elevate tupatane pale mbele. Juu tukikuelevate ukua like ukua premature, ukifika at a certain point utashuka na itakuwa yani itakubeba yote.
Upate tu inasonga tu, hakuna mtu underground.
As unaweza fika to three quarter urudi zile usiwahi panda tena. Lakini ungegoja the right time ungeenda ufike hadi so na ukakae so ukianguka sana uko 75 unarudi so.
Si mliona prefect wa
Lakini kuna hata ni
Si mliona prefect ni tani? Oh, unajua prefect?
mgani
Mtu anaitwa prefect lately.
hata mimi simjui.
Ah, unajua.
Hata mimi simjui.
Bibi anamjua na ni hater wake mbaya.
Hata mimi simjui.
Mchana the nini trending beef ya Mr. Right na Toxic.
Na Toxic.
Oh, yeah.
Yeah. Kuhusu dancehall.
Si Toxic anaitwa prefect wa nini?
Oh, sound fulani.
Yeah, Vybz Kartel sound.
I'm a fan of Toxic. Actually mimi ni mtu, mi si nikigrow sipendi mtu yoyote ambaye kuna hiyo uodi ndani yake. But nimekuja kuwa fan wa Toxic sababu nahisi the guy hakuna kitu.
Ule ughetto literally. Just
Yeah, spendi. Sababu washeni tumia vibaya. But they washeni ambush wakanipiga vibaya sana wakitaka kuninyang'anya simu.
uko.
Yeah. So sikuwa napenda kuingiliana na wao. But mziki ya the guy, mi nafikiria kuna another gift God alinipatiaga ya kujua watu ambao ni wakali. Kuna wasanii wengi sana wakianza nilikuwa nasema msanii atakuja kuwa mkali na mkubwa, na so far wakaenda mbali.
Mi nao si wasanii, mi nao ni tu TikTokers. So kuna msee naonanga then
Aha.
Yeah. You have that high.
nasema tu huyu tunampea tu mwaka moja.
Unaona kuanga na high.
The next year atakuwa ame blow up like shit.
Ana shine, ana bright.
Aha.
Hiyo naweza attest.
Na usikii wanakunyana wana blow up like that. So inakuanga something.
Amenionyesha kadhaa
Yeah.
Usikii nilikuwa fikiria it's jokes.
wakiwa hapo in their 1000, sahii wako 50K
Yeah. Yeah.
Sasa na
followers,
Yeah.
wanasonga.
30.
I think it's a gift.
Ni mbaya sana.
Unajua God ametupatia gift tofauti tofauti.
So it's a gift.
Yeah, mimi kwa ni wasanii tofauti.
Discernment, eh?
Nimeona hata niko na kazi sasa.
Yeah, hiyo yeah, God, nafikiria kuna wasanii.
Anza kutufanya wale waseuri nini cards bas.
Yes. Ah, leta mkono yako, leta mkono yako, niangalie, niangalie.
Na mkono. Bas.
Yeah.
Mi sionangi kama you can tell the future by just checking at my what special is my hands, you know?
Yes. Hebu kwanza ekelea bao kwanza, ekelea bao, ekelea bao.
So Toxic, so Before uendelee, nimekuwa fan wake na anafanya mziki mzuri.
Yeah.
Anafanya mziki wa fulani, anafanya mziki.
Tukubaliane tu hapo.
Kusema kweli watu na wanampenda. Unajua cha msingi ni watu wakupende.
Yep.
Kuna mimi najua wasanii wengi ambao ni wakali sana.
But hawapendi.
Na and it's not about kupendwa, hawajapenya.
Oh.
Hawajafika kwa mainstream. Na ni wakali, ni wabaya sana.
Juu
Ndio maana unaona nowadays, ndio maana unaona nowadays watu wana ile kitu watu wanachukulia ni sio cha maana sana, ndio wanapaa juu.
Hao ulikuwa unataka kutaja.
Ndio wana
Before tuingie kwenye hiyo yako ya ulikuwa umesema kuwa watu ukipaa juu haraka inakuanga easy kuanguka, na ukianguka utapanda juu.
Utapanda inakuwa
Nataka nikupatie mfano. Forest gani kubwa ambayo unajua hapa around?
huku macha miti muonza inaitangwa miti saba.
Miti Mwanza. Haya. Sasa mtu akakuchukua leo na helicopter akakupaisha juu na akakupeleka akaenda kukuachilia Miti Mwanza. Ushaelewa? Alafu ikatokea wewe ukasema nitatembea. Pande mlima uende
shuka tafuta njia,
Ushuke mabonde nini nini.
the same place.
Yeah, it will take you longer.
Lakini ukifika sasa sijafika hapo.
but sure.
Ukifika ile chopa iende na mwambiwe jirudisheni Machakos. Ushaelewa?
Nishakuelewa.
Na ukifika Machakos rudi tena. Ama tusiweke hivyo, mkachukuliwa nyinyi wote tena na hiyo helicopter, rudishweni Machakos na mwambiwe mwende wapi?
Kwa huko tu mali
Huko mahali mliachiliwa first time. Nani atafika?
mwenye alikuwa amesha nini mara ya kwanza,
Mwenye alitembea nini mara ya
Juu already
mwenye
kwanza.
anajua the way, anajua the way.
aliwalk hadi
So that's mi naambianga meneja wangu, so lazima ni pae juu sai, but najua eventually mi ndakuja kuwa one of the major export kutoka Kenya. That's one thing najua. Yani as long as Mungu atazidi kuniweka hai na atazidi kujituma, ndakuja kuwa one of the major exports.
biggest biggest kamba piano
Yeah. Yes, kwa nini? Sababu najua kuwa wakati unajaribu hiyo gradual process u create endurance. Alafu na alafu unakuwa na hiyo patience, inakufunza patience.
Ndio
Unajua ukianguka utasimama, utasonga mbele kuliko yule mtu grace imempata all of a sudden.
all of a sudden tu haja prepare ni how ni
Na ushaijua watu wengi kama hao wakifika pale juu wanakuanga na kiburi,
wanafeli. Pia kufeli ni rahisi,
na hiyo kiburi inaendaga wapi? Inawafanyanga wafail. Na ukisha fail, one thing unafaa kujua ni kama ulifanya kupaa tu, sasa ukianguka chini kupanda ngumu sana.
hauna support. Yeah, hiyo ni ukweli.
So mi napendaga hiyo gradual process.
Yeah, gradual development, gradual
Yeah.
slowly by slowly.
growth. Yeah. So that brings me to the question. If it were you and Mim Catches, unajua mi bado mi mwimbaji mdeadly bana, we hatari kwenye lango.
Tayari.
Mi nikiamua kuimba Kambapiano, utakuja uniambie sina mwelekeo, sijajua mambo zangu na mi ni msanii mkubwa, sijui chenye nafanya, ni kama nakuibia chenye unafanya, utaniambia hivyo?
Ukiwa kwenye bafu. Rudi, rudi, rudi ukalale ujifikirie.
No. No.
Uh-huh.
No.
So that's what I want you to talk about.
Kuna kitu moja nasemaga, unacheki vitu zote zipo kwenye dunia, hakuna kitu hakijaifanya. Hata zile hujaifanya
Ishaifanywa pahali pengine.
Zimefanywa na mwingine
zishaifanywa mahali pengine. Kuna watu walikuwa wanaimbaga sana, kuna watu wali sana, kuna watu wanasemaga kama this, mnasemaga king of reggae, kuna watu kama Lucky Dube, kuna Bob Marley, kuna watu king of Afro anaitangwa Fela Kuti.
kutoka kitambo. Fela Kuti.
Yeah.
Fela.
Fela Kuti alikuwa ameoa sijui mabibi wangapi. Yeah. Kuna ngoma kama kuna tukija kama bongo, kuna watu kama kina Juma Nature, kina Q Chief, Q Chillah, kina Dully Sykes. Kija kuimba kwa mziki wa Kikamba hii benga, kuna watu kama kina Kakai Kilonzo, kina Katito, kina Kasioki.
The whole goon.
Yeah. Sasa nikuulize, ingekuwa tunasema kina Ken wa Maria Sato yeah.
The legends.
Angekuja ambie watu kama kina Kidungo, kina Maima, msiimbe hii ngoma ni mimi nilianzisha.
Hii mtindo ni yangu.
Na ukifa
Well, sitakufa tu sasa. Actually, someone should be happy that umefanya hivyo.
utakufa.
Unaona hii ni mbaya.
Can I tell you something? Ni vile sitaki kuwataja, lakini kuna a few people ambao wamefanya amapiano after nimeshatoa Kambapiano. Kuna watu wamefanya Kambapiano. It's only that hawajakuwa recognized. Na baadhi, two of those Of those guys nimewaelekeza at some point.
Umeonyesha venye watafanya.
Yeah. Unaona, nimewaelekeza na wengine washakuwa like ni kama siwezi nikasema ni marafiki, lakini tunafahamiana. Unaona? So nafikiria moja kati ya vitu ambazo zitanifurahisha sana ni kuona wasanii wanafanya mapiano. Kuna msanii pia mwingine amefanya mapiano na ni mkubwa, amefanya Kambapiano. Unaona? So itakuwa ni furaha yangu nikiona niko na a group nyuma yangu ambayo wanafanya Kambapiano.
Wenye wanafuatilia kama na wewe ndio ulianzisha, like I started somewhere.
Basi ndajua hii ni sound sa yeah. Sa one thing ambayo ndajivunia ni kuna sound ya Kambapiano. I'm the pioneer. And I'm happy sababu kuna watu wanaipatia nguvu. Wakitajwa Alvin atakuwa anatajwa sababu ya nini? Sababu wewe ndo mwanzilishi.
Yeah. Hauwezi taja dancehall bila kufikiria Kartel, Popcaan.
Cartel ya. So nafikiria hakuna sound ya mtu haipo. Haipo. Unaona?
So wewe unaona ni nini shida? Ukiangalia unaona ni nini shida? Ni kiburi one, ni bangi zimekuwa mingi kwa kichwa tu.
Aha. Zote.
Ama navuruta mingi.
Three, irrelevance.
Aha. Nafikiria
Four, kiki.
Kiki four, yes.
one thing ni kiburi. Another thing tusisahau kuwa ndugu ni kama hakuwa anatarajia kama ataifika pale.
Tuseme ukweli.
Yeah, ni kama hakuwa anatarajia ataifika pale.
Me, I'm a biggest fan of Toxic, but some of the things he does or says, music-wise, perfect. Apart from that, kidogo hivi.
Nilisema the same same thing ni kama si jana juzi. Because every time this nigga comes to live,
He talks the SHIT.
And
yeah, and that's not how
Mouth breather.
gangsters should act. No. Usiongee sana when it comes, sababu utaonekana ni kama wewe ni mchoyo, uko greedy, unataka hiki kitu kikuwe chako. Mimi nasemagaje? Huu mziki ni mnene na hii keki ni kubwa.
Ni kubwa.
Unacheki? So
Keki ni kubwa. There is enough room.
Usahau pia kuna wasee wana tumbo kubwa pia. Hata kama keki ni kubwa.
Yeah, so nafikiria anafaa asichukie mtu yoyote sababu anafanya kile yeye anahisi yeye ndo amekianzisha.
Yeah.
Asichukie. Anafaa kuwa proud that wana follow the lead.
What? Yeah.
Yeah,
Some other people.
Wana follow his steps.
yeah.
Because let's be just frank, yeah. Let's put Toxic and Mr. Right on the table. Music wise, who's better?
Nafikiria kila mtu kuna side yake ambaye ameshika na
Mi sitaki kila mtu kuna side yake.
for now,
Take sides. Mi nataka take sides.
It's time to take sides.
It's time to take sides. Ushanieleza nikaelewa.
yeah.
The war is there for people to take sides.
Now,
Yeah.
Si kuniambia tu wote wawili ni wabaya.
for now music wise Toxic is bad.
Yeah. Toxic bad.
Ah, Mr.
Mbaya sana.
Right.
Na nasema Toxic sababu jamani, ukienda kwa show zake, jamani, movement
Yeah, hiyo sitakataa.
is a movement.
Hiyo sitakataa.
Lakini unajua unaweza kuwa movement juu ya one song.
Sitakataa.
So moja.
Eh?
But do you know something that I love about Mr.
You can be a movement because of one song.
Right? One, sijaimpata kwa kiti.
Drama. By the way, the first one.
This was the first one.
Hata utaisikia by the way O'Clock Boys wako kwa nini?
Na he had to speak it kwa sababu nimetoa song, you start talking. But then I've listened to both songs, wametoa at the same time.
Na his
Hata ukiangalia views zao ziko almost ranging at the same. Last I checked, one ilikuwa 500, ingine ilikuwa almost 600 hapo.
Ehe.
So low key na Shilling nimesikiza zote mbili, and to be honest, mi napenda Shilling, to be honest, and I'm a big Toxic Lyrikali fan, but ukicompare to lyrical wise, lyrically wise, they are both good, but Mr.
O'Clock Boys. O'Clock Boys. Wewe loki.
Right has done this for age. Nikiwa form sijui 2 ama 1, hata kuanzia high school yote, Buruklyn Boyz were hit.
Yeah, sure.
They were competing against Wakadinali.
Wakadinali.
Hey.
Nafikiria
So
These boys are
pia
naona then someone comes, is it last year ama last year but one, somewhere there, somewhere there in between, na uko na the audacity ya kwanza kuniambia huyu mse ako irrelevant, ajui ni nini anafanya, ati arudi kwa afikirie.
fire. Last year. Last year. Na
And then mtu akirespond unamwambia ndule kifiti iko chonjo pia
ikikupitia
Cinderella.
unasonga nalo siende mi sasa.
we
Unaona venye alifanyia nani, this other guy walikuwa na beef na yeye, huu Kapupu Tipsy kuongea sana, eh.
Tipsy. Nani wa Tipsy?
Aende I dare. Mi hiyo ni kitu niko sure. Aende afanyie hivyo Mr. Right. Yeah, aende ajaribu.
I think Mr. Right is from the nafikiria ni kama ni wa Mabombe.
Yeah, I have a boy. I actually
Ati?
Ni jamaa ametoka kwa Mabombe.
not really.
Zi.
Hawajatoka kwa Bombe.
Au sisi ni
But
They started literally walianzishanga kama group.
wa
This is a story nimeambiwa na msee ameishi na wao, but he's not in the limelight. Chuso ako Makueni side. Alikuwa na ako kwa base ya maji, yeye ndo alikuwa anawapelekea maji ya kunywa kwa nyumba yao. Then wanaenda wanawachoma kidogo, wanaonyesha nini nini, kuna studio, kuna nini. Wamechukua keja mmoja kubwa hapo. Bullets, eh. Wako na kila like uko na nyumba yako hapo na then kuna ile yako personal. Hii ni ya mbogi. Anytime you want, come anytime you wanna do, you have your own room, you can do your record, you can do your writing, anything. They have grown as a hood. Kwa hood ni kama tuseme Katoloni, hiyo ndio group yenye inawasongesha mbele in terms of developers, wanaonyesha you can do this, you can succeed music wise, si drug wise, which of course Toxic Real Kali mboka doba. Unajua hiyo word it's literally means a lot.
Yeah.
Yani my music is where I get mboka doba, man.
I get my money.
So pia yeye anawateach that si alikuwa kwa crime, yes, mentioned that na ka transition.
Yeah.
They all trying to bring one message that you can survive with music, not crime.
Alafu nafikiria another thing.
Unaona?
Unajua mwisho wa siku hii ni game ya mziki.
Mwingine
50 Cent amekuwa ina beef na anaitwa nani huyo jamaa, Ja Rule.
From since
Miaka kama 2, 2, 3 decades.
3 decades, bwana.
Unaona? Na 50 Cent has done the worst. I think the worst person you can be in a beef with ni 50 Cent.
That one I do reason. I followed the nini story ya Diddy.
You go low, I go down.
Man, this nigga made a whole movie.
Imetrend kutoka. Yeah, so nafikiria.
You go low, I go underwater.
Whole movie about yeah, law yake ni bad.
Yeah, so yeah, nafikiria
Na kuchukia hadi natengeneza movie juu yako.
50 Cent ako petty hivyo.
Too low.
Yeah, nafikiria ni game of music. Unajua every time you keep yourself, sometimes you can keep yourself relevant by ile
Makiki
Hata nilikuwa nataka kusema industry ya Kenya saa hii lazima ukae relevance kwa wasee.
hizo mabeef.
na beef.
Yeah.
Na ukiwa huna kitu, na ukiwa huna ngoma
Na unajua pia watu wanapenda kiki.
Sana.
I don't know how Nyashinski has survived.
Nyashinski is one of a kind.
Shinski, lakini huyo mzee alikuwa anatoa ma top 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 top.
He's one of a kind. Literally hakuna msanii anaweza compare na Shinski.
Yeah.
Shinski
Shinski hupotea kwa mtandao till ile next release yake ndio mtamuona tu kwa show nini.
Na alisemaje?
ati tufanye collab na Shinski.
50 Cent, Nyashinski alisema hata niache mziki miaka 50, nikirudi bado ndawa crush nyinyi.
Wallahi. Hiyo nayo ni ukweli.
Yeah, so I think Shinski is chosen na ni mtu ambaye Mungu amebless sana when it comes to this music. Na juu in Kenya huwezi ukaenda chini for more than 10 years na ukakuja ukafanya mziki ukahit.
Nuko
Ni ngori.
Noma sana.
But Shinski has done that.
He does that. Yeah. Nafikiria na pia ni nini yake. Inaitwaje? Nafikiria ni zile authenticity na principles zake.
Authenticity
Sio lazima uko kwa
naye amezieka tu different. Huu ni mse yeye na Khaligraph Jones in terms of nini family wise and nini na wamejaribu kabisa kuitoa kwa
yeah. Sana sana sana. Yeah.
hao ni watu hawana time yao.
story
Yeah.
Hao hata ni hawana time ya kuhit, wako na decade to hit.
ya kiki ya kunini.
And I think they inspire me a lot. Sana sana Shinski.
Shinski.
Yeah, kuna muda naambiaga meneja yangu ningekuwa sio mziki, unajua ni vile passion huwa inakusukuma. Mimi ninge concentrate na my interior designing and that's all.
Na bado maisha ingekuwa salama kwako.
Yeah, juu sio kwamba nafanya mziki sasa juu ya hela. Najua itakuja kujipa, lakini sio kwamba nafanya mziki juu ya hela. Tukisema ni juu ya hela, interior design inanipatia hela nyingi kuliko nini mziki.
Utaachana nayo leo pesa mingi kwa muziki.
So nafikiria ni one of lives ambazo wanatamani sana. Yaani ni kuwe low kitu. Upate kuna maisha ya mziki, alafu kuna maisha yangu binafsi. Mimi naitwa Alvin Mutua. So kuna maisha ya Alvin Mutua na kuna maisha ya Alvin Israel. Yeah.
Israel is not your name.
Israel is not my real name, but my mom used to call me that. Watu wengi, it's a good name.
Unataka aitwe Israel na yeye.
I mean, mi namjua kama Alvin Israel, yes.
It's a good name.
Israel iende wapi?
Yeah, it's a good name. Kwa sababu nimekwambia my name is spiritually inspired. Vile nimekwambia mi naamini kwa nini yangu utapata ikiwa imeandikwa The Chosen.
Sababu nilikuwa naangalia life yangu, zile vitu nimepitia, kama sio Mungu kunipendelea singekuwa hapa. Yeah, so that's why I came up with the Alvin Israel. Mamangu alikuwa anaitwa Israel, by the way. Yeah, ni vile, yeah, na actually ni jina
Israel. Jacob was called Israel.
ningependa iko kwa nini yangu.
Baru
Kwa my, yeah.
Si hiyo ndio ilikuwa nini yake?
alikuwa anaitwa Israel.
Yeah.
Eh, sikujua.
Alibadilishwa baadaye. Bro, you need, alikuwa anaitwa Jacob ndo
Ati alibadilishwa.
Kisha akaitwa Israel.
alipobarikiwa, when he was blessed, ndo aliitwa Israel.
Ha.
Kwani Abraham, Isaac and Jacob.
Yeah.
Abraham alikuwa anaitwa Abraham. Jacob akaitwa Israel.
Wapi?
Preach.
Haiko.
Nitakuonesha after set. Ama nikuonyeshe saa
Shata la
Hii itabidi
hii?
masika yani.
imenionyesha after set.
Acha nikuonyeshe after set.
Yeah.
So winding up, one thing yenye unataka kutoa out of your chest you really wanna say, isikuwe nimekufungia njia.
No. Nafikiria imekuwa vibe. Yeah, sina mengi. Mimi nasema cha msingi ni nizidi kufanya kazi.
Cha msingi.
Yeah, nizidi kufanya kazi.
Lakini Kiswahili yako imenibamba. Ningekuroast ni vile tu nilikuwa nataka at least to concentrate, tungeshindia tu hivi.
Na mi napenda sarcasm sana, by the way. Yeah, I really do. Napenda I love sarcastic.
Da.
Sarcastic.
I am very sarcastic, I promise you that.
Napenda sana. Napenda sana, napenda sana.
Kama kuna mtu anapenda dark humor, sarcasm, irony, it's because a normal person would understand what umemwambia, lakini unaweza kuwa umemwambia kitu mzuri ama mbaya, but yako, oh wow, thank you.
Yeah. Aha.
Kama stupid girlfriend unamwambia kitu.
Na nikwambie kitu. Nikwambie kitu. Kama kuna watu hukuwa smart brain ones, ni watu sarcastic.
Thank you.
Yeah, hukuwa smart sana. Maana hukuambia kitu ambacho ufikirii kama wanaweza kuambia hivyo.
Thank you.
Kama
Washakuudhi tayari, lakini huwezi kaelewa.
But hawezi sema msee amenitusi ama amenicompliment tu.
Yeah, mi napenda dark humor. Napenda dark humor sana, napenda sarcasm.
PV.
Yeah, I'm a big.
yes, me winding up, let's wind up.
Winding up. Anyway, man, it has been vibe, manze. Lazima urudi hapa after a while hivi tufakuta kufika episode 100 to
Yeah, sana. Aha.
Mkifika episode, by the way, huko Kamba Festival watu wanalipwa vizuri.
celebrate.
Unajua hiyo story inakuwa na fununu. Unajua inakuwa watu wanataka kujua, inakuwa na fununu.
I had some issues, by the way. The payment per musician, every musician was paid different from the other.
What are we talking about?
Kamba Festival.
Nini, not Kamba, mimi naongelelea actually Vuka.
Oh, Vuka inaita, oh, si Kamba
Vuka Festival.
Ni Vuka Fest, si Kamba.
Festival. They two deep Kamba Festival na Vuka Festival.
Kamba Festival na Vuka Festival ni different.
Mimi naongelea hiyo ya huko ya mwaka, ya
Ya mwaka kuvuka.
Oh,
Ni Vuka.
huko.
mi nafikiria as per me nilikuwa nimelipwa poa. Yeah, so sijui kuhusu wale wengine.
Oh, Amza, si uko na wasanii walikuwa hapo mabeshte wako?
But you know when mambo na malipo nini nini, manager wangu ndo huwa na handle.
Hizo hamungiangi deal, handle tu.
Na as per me nilikuwa nimelipwa poa.
Wewe uko na shida.
Mi sina tatizo.
Wewe ulikuwa hata unataka hiyo stage uenjoy mambo
Hata sio mambo na stage. Na mimi mahali nimefikia, mimi sio mtu wa kupotea stage.
Platform utaki.
Bro, platform.
We are giving you
No.
Platform.
a platform and exposure.
No, mimi sio mtu wa platform.
Platform. Platform.
Bro, mimi nisikudanganye.
Kama give you platform.
Mi nafikiria mi ni one of the best entertainers when it comes to stage performance. Na mtu yoyote ambaye hajaona hataki kuagree with that, nafikiria mahali imefika ni sitaki platform. Yeah, it's either we come into business agreement ama sitaki.
Let's talk money or no shit. It's either shit or no.
Sababu mi na team, by the way. Mi na team ya watu nane. Mi niko na dancers, niko na manager yangu, niko na videographer, niko na photographer. Unaona?
Nice.
Hivyo ndo nimejipackage.
So mimi ukinilipa na platform, wewe utawalipa na nini?
Ndawalipa na nini? So itakuwa naenda kuchukua pesa zangu nisimamie hao watu, transport, manguo, kila kitu.
Itakuwa mbaya kuingia kwa mfuko.
So yeah, mi yeah.
Na tukikupea platform 10, kila mmoja upe yake.
Yeah.
It doesn't matter. Man must eat, man.
Tutakula platform, watavaa platform.
Ah, yeah.
So nafikiria about Vuka, mi nilikuwa nimelipwa vizuri and I appreciate them.
We saw some things. Kuna msanii fulani alitolewa kwa stage pia na watu, literally ni wasee waliitisha msanii mwingine.
By the
I don't know if it's good kuwataja, but kuna msanii alikuja stage akiimba ngoma yake ya kwanza,
next. Next.
watu wakaitisha mwingine.
Next. Wewe ukienda kwa page ya Ngwati, alafu Ngwati yenye unaona haikubambi, unakanga hapo kuiona. Next. We are continuing this.
Latina. Look at that Latina, man. Look at that milf.
If kitu haiko kwa ni If kitu ni uitaki next, finya next haraka haraka. If you want to bag you
It's bad, man.
Yeah, nafikiria ni kujipanga.
go.
Unajua hizi vitu hazikosangi ups and downs.
As
Haikosangi kiki and stuff, hizo mavitu.
Yeah, na hazikosangi ups and downs. So nafikiria ni vitu tu zilifanyika. And I think next time they will do better.
So who's someone you wanna work within? Kwa nini, not big time, but someone you wanna work within.
Simba. Oh.
Yep.
Within where?
Like
Within the boundaries of Kenya.
when I talk, I say within ni hawa wasanii kama wenye wako ni Machakos Creatives hapo hivi.
Machakos Creatives. I think do you know by the way sound tunafanya ni unique.
Very unique.
Nafikiria sitaki niongee niseme kuwa mi ndo naiweza peke yangu. Kuna watu wataichukulia ni kama ni it's a hard thing to do simply because uso ule mziki watu wamezoea. Watu wanataka kuimba urban, no, not urban.
Urban tone.
Wanataka kuimba ya urban tone. When it comes to Kamba, they want to sing the urban music, Kamba urban music.
The Kamba namba.
Yeah, now when it comes to, it's either waimbe Kamba urban, waimbe benga ama waimbe urban tone. So nafikiria on my case itakuwa vigumu sana. Not unless nipate na mtu ambaye ananielewa na, yeah, na chemistry.
Mnaingiana kabisa.
You know, it's all about chemistry.
Alright, yeah, it's all about chemistry. You must work with someone.
Yeah. So for now, I'll pass that.
Watu wa physics mkuje. Sana chemistry.
Tushaachana na chemistry.
Sana chemistry.
Na watu wa humanities mnione kando.
Physics tukuje hapa.
Yes, I'm very good at history. Yes.
Yeah, so when it comes to Kambapiano, you for now around the pass.
Okay, that's good.
Yeah.
No problem. I thought. Anyway, farmers, it has been me, your guy, Curtis, alongside the amazing Alvin Israel, alongside the always cheesy, the always mwenda wazimu pale hivyo Phoebe Traders manze, na mumuite kwa studio zenu mfeature manze.
Alongside wagwan. Mnaweza niita kwa ngoma by the way kabisa. Yeah.
Do amazing, man. This nigga man, umse, uni mnoma manze.
I'm here to do collabos. Bring your ladies. Bring your ladies.